Yaani hapa ndo kwanza nimeingia ndani. Kitu cha kwanza nimekimbilia kusali kwanza, maana nilikuwa nimechoka hatari. Nimemaliza kusali nikasema ngoja kwanza ninywe mwani wangu. Kimaliza kunywa mwani sasa nikaoge nje nilale. Bwana, mimi nikiingia jikoni wa Tanzania nina midadi. Huko sasa hivi nishabadilishwa jina, naitwa and then. Mimi nikiingia jikoni wa Tanzania nina midadi, yani jiko nalipenda. Yani lile jiko nikiona masufuria tunapiga wow, this is amazing. Na midadi mie jikoni. Basi vile mashefu wakubwa, maana si tuko watatu, tuko mashefu watatu. Sasa shefu mmoja huwaga ananiita Sharifa, wanapenda vile jina langu wanavyolitamka nyie wa Marekani, hasa jina langu analita vizuri. Sharifa, yes sir, dreadlock pastor, and then basi hilo nikisema and then shrink beans and then wanapiga kama hivyo lamb chop right, naingia naanza pop, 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 pop. Sharifa, yes sir, oxtail and then yellow rice and then barbecue chicken after salad, yes sir. Naingia pop, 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 pop. Ndo ninavyofanya wewe, basi wanapenda. Basi leo nimetoka break, naambiwa Sharifa nenda break. Basi nawasikia kitchen kule wanazungumza wale mashefu, mmoja akamwambia mwenzake white fish, mmoja akamaliza and then watu wakacheka. Sasa hivi ninacheka peke yangu, nacheka peke yangu jamani, kufanya kazi na wanaume raha. Jamani wanaume hongereni sana jamani, wanaume mna raha bwana, kazini mna raha. Yani mimi kama mneno una raha yani ile naambua Sharifa, yes sir, sign punch go home. Eh? It's too early. Saa 3 sasa hivi Sharifa. Yani Sharifa unaonekana jiko unalipenda kweli. Yani saa 3 unaona kama ndo kwanza umeingia, ambaye ndo kwanza naingia. Jamani raha. Yani sasa hivi mmerudi eh? Natamani yani nimekaa hivi nawaza na sada. Ai. Yani usha kufanya kazi unarudi unaifikiria unaipenda. Jamani wa Tanzania kufanya kazi na wanaume raha, msisikie bwana. Mashefu wa kiume. Raha bwana. Au sijui tu mmepata bahati. Sasa huyo mmoja Mmarekani mweusi huyo. Mmarekani lakini kachanganya na Mjamaika. Huyo alionionyesha mie baadhi ya vitu. Sasa huyo mwenyewe hupenda kuniita Sharifu. Basi mimi nakuvugia yes sir. Dreadlock pastor and then nie jikoni raha. Jikoni raha wa Tanzania, jikoni raha. Jamani mpike. Mwe mnapika. Eh? Mwe mnapika. Ai, jamani, kwenye moyo wangu nimetokea kupenda ile kazi. Nyie kufanya kazi, mimi sije kufanya kazi yani kundi kama hili. Yaani jiko langu peke yangu. Leo nimeingia nimeenda kusaidia watu leo. Nimeitwa leo, nilikuwa nahitajika nikawasaidie. Kwa sababu leo katika listi yangu kuna mwingine kaekwa pale. Kuna mwanamke mmoja kama lesbian hivi. Lipo kama lesbian hivi. Kaekwa pale afu mimi nikaingizwa kitengo chengine. Yaani kumbe ni kusupplywa tu leo huku leo huku leo huku leo huku. Leo nimeenda kufanya kazi leo na wenyewe wale mashefu watatu wale ambao mwanzo ndo walinipokea wale. Leo wamenichukua sehemu yao leo. Wameniambia kulikuwa kuna catering, bonge moja la catering limeletwa pale. Sijui ilikuwa harusi ile. Kwa hiyo nikabidi niende pale nikawasaidie sasa leo. Hey. Sasa mmoja anakuambia Sharifu, napenda nyinyi wa Marekani wananiita vizuri mie. Hey, hata huyo bwana wa mwisho kuachana naye huyo kabla sijachazina huyo alikuwa Mmarekani huyo. Basi mwenyewe likiniita na lile sauti lake.
Tunaendelea na hadithi yetu tulipoishia, lakini vile vile sometime nikistopisha nakuwa nina mambo nafanya ama nakuwa niko busy, nakuwa niko tight. Kuna vitu vingi nyuma ya pazia mwenyewe huwa napiga navyo mbio, kwa hiyo kuna muda naweza kujirekodi, kuna muda nakuwa siwezi. Kama sasa hivi nitakuwa najirekodi video zote usiku nikirudi kazini, kwa sababu kwa kipindi hichi nitakuwa niko peke yangu mpaka tarehe 1 nitakapoweka huyo mpangaji mpya. Nimemwambia ahamie tarehe 1. Kwa hiyo tarehe 1 ile ambayo mwanzo nilimwambia huyu aende kaondoka, atahamia mwingine mpya. Kwa hiyo kipindi hichi ambacho nitakuwa free ndani ya nyumba, yani kama nitakuwa kama niko heaven, nitakuwa na rekodi video nyingi tu, nitakuleteeni mambo mingi tu. Je, mnataka kujua kitu gani na kitu gani katika listi ya mambo mingi ambayo nitakuja nayo kipindi hichi ambacho nikirudi kazini usiku nyumba iko free, nitakuwa najirekodi mwenyewe ninavyotaka. Almost I'm breathe. Watanzania, asikwambieni mtu maisha ya kupanga. Ukapata mpangaji hamuelewani, mtihani nyie. Hey. Wana visa kumbe hawa. Nilikuwa sijawahi kuishi maisha ya kushare, mmekuja kuianzia ukule haya. Maana ndo watu wana nini hii kupata nyumba zile apartment sasa hivi New York peke yako ngumu kama kitu gani? Maana nyumba dola 2,000 ndugu yangu. Yaani hicho ndo one bedroom hiyo. Zamani one bedroom ilikuwa very cheap New York. Sasa hivi imekuwa ghali hatari. Yaani sasa hivi watu wanagombaniana mpaka ma basement kama mnaweza mkaamini. Zamani basement watu hawazitaki. Sasa hivi basement zinagombaniwa bwana. Zinagombaniwa. Yaani sasa hivi watu hawajali. Yaani basement sasa hivi zinakuwa zina bei New York hatari. Mwanzo nilizani huyu wangu mimi tu ananipiga hela kunilipisha 1,800. Bwana we, hey. Huyo dada anayekuja kuhamia hapa ananiambia yeye ana share kwenye basement. Basement anaoshare yeye chumba analipa 1,250 hicho chumba, na huyo anaishi naye hana raha, mpangaji wake yani aliyempangisha akiwasha mziki saa 5 anauzima saa 7, anacheza mpaka vidumba kivyote. Mama mwenye nyumba huyo alimpangisha hiyo basement anasema ananifanyia vituko, Mungu anajua, yani siwezi nyumba. Namwambia mimi hapa nafanyiwa na mpangaji. Sasa na wewe kama unakuja, nikampa le menu yangu, nikamwambia mimi bwana, humu ndani kama una boyfriend mtambulishe mapema kabla hujaanza kuniletea msururu. Mnajua hapa Marekani, sijui Marekani ya state nyingine, lakini ya New York ukiwa single sasa hivi kupata nyumba ngumu sana. Wana believe ma landlord ukiwa single unaingiza mabwana, unaifanya danguro nyumba. Kwa hiyo masingo wengi sasa hivi kupata nyumba mtihani. Niwe honest kwenu wa Tanzania, nilipoipata nyumba hii basement niliipata kwa tabu sana. Ilibidi nitafute wa Tanzania wanisaidie nifanye acting kama mume wangu ili nipewe nyumba. Yule jamaa alonisaidia akasema mimi siwezi kusema hivyo, inabidi useme tu ukweli, tuna share basi. Baba mwenye nyumba nikamfuata hapa akaniambia nataka nijue unataka kuishi na nani, otherwise nyumba sikupi. Nyumba tumekatazwa illegal, tusitoe kwa masingo kwa sababu sometime ndo kama hivyo ndani mnajifia wenyewe, sometime mnaingiza mabwana wanawaua ndani humo. Kwa hiyo mimi si accept single. Yani Marekani ukiwa msingo mjane kupata nyumba ukiwa sijui state nyingine, namaanisha New York sasa hivi ngumu sana. Wana believe hutaweza kuilipa rent ukiwa peke yako. Jengine wana believe kuna neno linaitwa danguro. Sifikiri wanafurahia machafu, sio wote wanafurahia machafu. Aliniambia lazima ulete mtu wa kushare naye, otherwise nyumba sikupi. Baba mwenye nyumba aliniambia hivyo. Ilibidi nitafute Watanzania wanisaidie, wakanisaidia nyumba nikaweza kuipata. Hii basement inokaa mitaro chini nimeipata kwa tabu New York. Leo mtu unakuja unamweka hajui thamani ya nyumba, atakwenda kujua huko anakokwenda kushare sasa hivi, huko aliko, huko anakoanza huko maisha huko. Huko wiki yule, hiyo wiki hiyo atakuja kwanza kunikumbuka. Yaani Watanzania ushekukaa na mtu akakuovertake akawa yeye ndo mwenye nyumba, yani yeye kama ndo kakupa chumba, basi mimi ndo material alikuwa nakaa.
Mimi wa Tanzania si mgomvi, mnaponiona, yani nyie mnaponiona kwenye Insta, kwa sababu Insta nawachangamsha. Kireality mimi si mshari, mtu akinijia na design fulani mimi huaga namkalia tu mbali, basi naendelea na maisha mengine. Simtukani, mimi sije hapa nikamtukana mtu ambaye tayari nilikuwa na urafiki naye ama nimemzoea. Watu wengi wananichukulia mie, oh Sharifa usimzoee, kuna siku atakuposti atakutukana. Mimi sasa hivi ukitaka nikuposti hapa inabidi unilipe. Ukitaka nikuposti nikutukane inabidi unilipe. Hakuna kupostiana bure na kutukanana hapa. Mimi ukiona nimemposti mtu afu nikamzungumza, basi sio mimi niko katika madili yangu. Sasa we nichukulie hivyo unavyonichukulia mgomvi, mshari. Mimi waga simuingilii mtu na maisha yake wala simfuatilii mtu. Sina sifa hiyo. Sina sifa ya kutaka kumjua mtu maisha yake. Yangu mwenyewe mimi ananishinda. Yangu mwenyewe nina mengi. Wewe unafikiria kuacha zinaa mpaka kuwa hapa, unafikiri nilipitia padogo? Ziki ilinikamata mimi. Nilikuwa ninapitia misukosuko hatari. Kuna mtu ananiambia wewe Sharifa, si unasema kwenu tajiri, kwani usiombe kwenu wakusaidie? Sikiliza we kijana. Ndio nyinyi ambao mnaishia baadaye mnapakuliwa. Mimi kama ni hela za mama yangu, kama ni mali za mama yangu, mimi natafuta za kwangu, kwa sababu mimi na pia vile vile nina watoto wangu baadaye watahitaji vile vile kupitia kwa mama yao. Sasa hivi wache waende, lakini kuna siku na wao watajua na sisi kumbe tuna mama. Kwa hiyo mimi natafuta changu kwa jasho, sababu sasa hivi umri wangu ushakuwa mkubwa, siwezi kila kitu kupewa na mama. Kashanipa nilipokuwa mdogo. Kashanipa nilipokuwa mdogo. Sasa hivi nishakuwa mtu mzima. Siwezi tena kila kitu mama, mama, mama. Acheni na mimi ni fight mpaka mwisho wangu utakapofika. Mimi sikuyaona maisha mazuri yale. Kama umeona maisha mazuri, basi unaweza ukachukua basi certificate yangu ukaenda ukajiunga na ukoo. Mimi kwangu mimi nilikuwa naona sikuona raha yoyote yale maisha. Haya ninayoishi sasa hivi ndo ninaona yana furaha kwangu. Naona raha na enjoyment, niko happy. Sasa sijui kwa wewe utanichukulia vipi? Utanichukulia mimi ni mkosefu, sawa. Utanichukulia mimi sina bahati, sawa. Lakini mimi mwenyewe najiona niko sawa, naona niko fresh. Yaani ninavyoishi sasa hivi tofauti na nilivyokuwa nikiishi zamani. Mwanzo nilikuwa kwenye miiba nimezingirwa kama ya Maleficent ile. Kwa hiyo sasa hivi alhamdulillah. Anyway, nitakuja kuiendeleza story kwa sababu sasa hivi nyumba iko free. Kwa hiyo nikirudi kazini usiku nitakuwa najirekodi na kuja hapa na kuleteeni mkasa mpaka utakapoishia. Nimekuja tu kuwapa taarifa kwamba msione kwamba story naikatakata, ilikuwa muda mchache sana. Asanteni sana kwa habari za kutisha, kustajabisha, sanaa pamoja na michezo. Tuko hapa. Kama unataka mke nipo hapa.